Kwa hiyo kuwa na mtu anavaa vizuri, muonekano wake ni vizuri, unaokubalika mbinguni na duniani, ni tunda limezaliwa kwa kusema huyu kafahamu kilichofanyika Kalvari. Haleluya. Wala halilazimishwi. Huyu mtu haachi vazi lake la zamani kwa sababu mchungaji amesema. Haachi vazi lake la zamani kwa sababu shemasi atamzuia kuingia kanisani. Huyu mtu haachi kupaka kucha zake rangi kwa sababu ataonekana hayuko sawasawa. Huyu mtu anaacha haya yote kwa sababu Roho inasema kile alichofanya Yesu Kalvari kinadai kubadilisha mwenendo. Kwamba kuna mchungaji au hakuna, kwamba kuna kanisa au hakuna, kwamba kuna kwenda mbinguni au hakuna. Kalvari inamwambia wanaokubalika chini ya msalaba muonekano wao ni huu. Kwa hiyo haji kanisani kwa kusema nimeacha kale kanguo kangu kafupi kwa sababu mashemasi wataninyanyasa, lakini badala yake amegeuza lugha akasema hii nguo fupi malaika hawatanipokea. Kwamba wewe mzee umeikubali au hukuikubali, lakini mimi ninachotaka kukubalika ni hawa malaika waliomwambia Mungu, Henoko ametembea kituo cha kwanza akiomba, ametembea kituo cha pili akiomba, ametembea kituo cha tatu akiomba. Lakini tunaposikiliza lugha ya Henoko, tunapoangalia mavazi ya Henoko, tunapoangalia anavyofanya interaction na wengine, mbona anafanana na sisi? Mungu anawaambia kama mmefanana, si mumrudishe nyumbani. Na anaondokea huko porini pasipo kumwaga mke wala watoto. Alafu baadaye wanashangaa, mbona Henoko leo hajarudi? Huyu baba mbona harudi leo? Huyu mume mbona harudi? Alafu mama anaenda kwa majirani anasema, jamani, aliondoka kama kawaida yake kwenda kuomba, hajawahi kukawia kama leo, na sasa saa hizi zimefika, jioni imeingia, jamani simuoni mama, kwani alikuaga kwenda wapi? Sema alikwenda kuomba kama kawaida yake. Tuonyeshe vituo alivyokuwa anaenda. Cha kwanza hayupo, cha pili hayupo, cha tatu hayupo. Walipofika kingine, roho zinasema yule Mungu aliyekuwa anamchukua amemchukua. Alimuomba siku zote, ameondoka. Alafu wakarudi wote nyumbani wakisema Bwana amemchukua. Biashara ya Henoko ikaishia hapo. Na Musa anapofunuliwa anaandika, anasema kwa sababu alimpendeza Mungu akatoweka, akarudi nyumbani. Sio sema amen. Hakurudi nyumbani kwa sababu aliidhinishwa na church board. Alirudi nyumbani kwa sababu aliidhinishwa na malaika na kushuhudiwa na wasio wa Kristo, wasio wa kumjua Mungu, akasema huyo Mungu aliyekuwa anamtumikia ana haki ya kumchukua. Nataka usikilize hivi. Hicho ndicho Bwana alichotuitia. Wewe kama ni Master Guide, kama ni kiongozi Mwadventista, kama ni mzee wa kanisa, kama ni mchungaji, huo ndio wito Bwana aliotuitia, kutengeneza watu wanaokubalika mbele za Mungu kwa mavazi na kwa muonekano. Kama umeelewa sema amen. Kama umeelewa, wa mama na wasichana pigeni vigelegele. Kama mmenielewa, wavulana na kina baba semeni haleluya. Huo ndio wito tulioitiwa.
Umenielewa? Punga mkono. Sikiliza, hekalu la Roho Mtakatifu kitu gani? Kitu gani? Sio kanisa tu, bali Kristo, samahani, bali Mkristo binafsi ni hekalu kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu. Mkristo ni nani? Ni nini? Hekalu. Anakuwaje hekalu? Kwa kukaliwa na nani? Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe? Ugeukie mwenzako mwambie mwili wako si mali yako. Hilo ni hekalu la nini? Shida inayotokea ni hii: tumesafisha mno makanisa na tukafikia hatua ya juu ya kuyawekea na tiles na nini na nini, tumeyaremba, tumeleta mapambo kanisani, sawa, inakubalika, lakini hatujapamba mahekalu ya Roho. Na mahekalu ya Roho hayapambwi na nywele, hayapambwi na rangi, yanapambwa kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu. Sikiliza. Kwa hiyo basi, Wakristo wanakuwa na afya nzuri kulinda kiini cha kutolea amri katika hekalu la mwili wao, yaani akili. Wakristo wanakuwa na afya nzuri kwa kulinda kiini cha kutolea amri ambayo ni akili. Hayo ndiyo makao ya Roho wa Mungu. Unaposikia mtu amekaliwa na Roho, anakaliwa wapi? Akilini. Halo, anakaliwa wapi? Akilini. Anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, maana yake anasema ruhusuni akili zenu zitawaliwe na mimi. Hicho ndicho kiini cha mwanadamu. Yaani kwa kweli mwanadamu ni akili. Wewe sasa hivi anza kuwehuka hapa, utashangaa hata nguo utavua na wala hutakuwa na shida yoyote. Utapita hapa ukiimba nyimbo za ajabu ajabu. Sisi tulio na akili timamu ndio tunasema huyu jamaa vimezidi, hata nguo hajui. Yaani sisi ndio tutakaokoa mpaka baadaye akili ikirudi ukaambiwa unajua umepita mbele ya ule mkutano wa yale makambi ya vijana bila nguo, asema ilifikia hapo. Kwa sababu hii basi, Waadventista wa Sabato kwa miaka zaidi ya 40 iliyopita wamekazia umuhimu wa afya njema kitabia, na msisitizo huu umelipa afya kwa nyakati zote. Uchunguzi wa hivi karibuni kwa ujumla unaonyesha kwamba Waadventista wamekuwa wakipata magonjwa yale makubwa kwa kidogo sana ukilinganisha na wengine wasiosisitiza kanuni bora za afya.
Tazamia hilo mseme amina. Sasa inawezekana usiseme amina, maana kama we mpaka sasa unabugia Coca-Cola na Pepsi-Cola na Red Bull na Malta na Energy ambavyo vinapunguza maisha. Halo? Kama wewe mpaka leo unang'ang'ana na rangi za midomoni na za kwenye kucha, unanyoa na nyusi na kope nazo unaondoa, maana unataka kuwa sawa na sokwe mtu. Kama Wakristo tunahusika kwa masuala ya kiroho na ya mwili vile vile kwa maisha ya watu, Yesu akiwa kielelezo chetu na ponyaji wetu. Sikiliza Mathayo sura ya 4 mstari wa 23, anasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Tuseme amen. Alizunguka akifundisha na kufanya nini? Kuponya. Kwa hiyo Biblia inamtazama mwanadamu kwa ujumla kama kitu kilichoungana. Hali ya kutenganisha hali ya kimwili na hali ya kiroho katika Biblia ni jambo geni. Narudia tena, swala la kutenganisha hali ya mwili na hali ya kiroho katika andiko la Biblia ni kitu kigeni. Hakipo katika theolojia, katika elimu ya kumjua Mungu. Kutenganisha mwili na roho havipo katika utendaji. Hali ya kimwili na hali ya kiroho vinapatana, maana hali ya akili ikigeuka inageuza mwenendo na tabia. Ninamaliza kwa hivi. Mama Susan Wesley ni nani huyu? Ni mama mwanzilishi wa Methodist. Anatoa mustasari wa kanuni hii. Anasema hivi: chochote kinachodhoofisha mawazo kinalemaza hali yako ya ufahamu. Chochote kinachodhoofisha mawazo kinalemaza hali yako ya ufahamu. Inatia giza hisia yako kuhusu Mungu. Inapunguza uimara na mamlaka ya akili yako juu ya mwili wako. Kusema kitu kile ni kibaya hata kama hakina hatia kwa chenyewe. Yaani kwa lugha rahisi, kama nimeendekeza mambo ya mwenendo, kama nimeweka kitu chochote katika akili ambacho hakikubaliki, cha kwanza kinadhoofisha ufahamu wangu, alafu kinalemaza, kinatia giza hisia ya kuhusu Mungu. Mungu unampeleka pembeni. Hata wakija wakikwambia Mungu kwanza, halipo kichwani, maana akili ilishadhoofishwa na ufahamu wako ulishashushwa chini. Ndiyo maana Danieli alipoambiwa ale vyakula vya mfalme, akielewa vitakavyodhoofisha akili, akasema nimeazimu moyoni mwangu sitajitia unajisi na chakula cha mfalme. Kesi ni kwamba anasema nikitumia chakula hiki, saa ya kutakiwa kufanya maamuzi sahihi, akili haitakuwa na uwezo.
Unapokabiliana na jambo, ninapokabiliana na jambo, huo sio wakati wa kufanya maamuzi, huo ni wakati wa kutekeleza maamuzi yaliyokwisha kufanya. Akili haifanyi maamuzi ya papo kwa papo kama haina uzoefu uliojijengea kwamba nitakapokutana na kitu fulani msimamo ni huu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimwambia Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, huko mbele kuna sanamu katika uwanda wa Dura, huko mbele kuna kutupa kwenye tundu la simba, lakini kabla hamjafika huko, akili uijengee uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa tabia, mwenendo, na chakula kinahusiana na hayo, na mavazi na kila kitu. Kwa hiyo ili niweze kusimama, sheria za Mungu zikijumuisha na sheria za afya, sio zisizo na msingi maalum, lakini zimetengenezwa na muumbaji wetu ili kutuwezesha kufurahia maisha katika uzuri wake wote.